Moja kati ya eneo lililozuiliwa kuendesha biashara hiyo, na hapa wamiliki wa nyumba mtaa wa Mikoroshini wanaelezea hali ilivyo.
Mkuu wa mkoa alivyosema waache biashara hii waende wakapewe mikopo. Kwa ushauri wangu mkuu wa mkoa, ukilianzisha jambo lifuatilie. Hawa watu kweli wameenda manispaa wamepewa mkopo, wamekuja, wameacha kweli? Kwa ushauri wa kwangu mimi pamoja na wananchi wangu, niliwaambia wabadilishe matumizi ya vyumba vyao, wafanye biashara zingine na wafuate utaratibu kama mkuu wa mkoa alivyosema, waende wakachukue mikopo ya manispaa, waendelee na michakato mingine.
Tukapata makazi mafao yao, wanasomesha watoto wao machuo nini, baadhi ya kitu wanaingiza mapato yao. Sasa ingine hata mimi mwenye nyumba naathirika kwa kazi hii. Sawa? Naathirika nini kupata kodi yangu. Walipa kodi wazuri ndio wao. Wako vizuri, wako vizuri. Wako vizuri, kuna kulipa kodi vizuri sana.
Mwananyamala mtaa wa Minazini ilikuwa eneo la kwanza kuchukuliwa hatua ya katazo la biashara hiyo. Hali ikoje kwa sasa?
Tunaitwa ofisi ya mtendaji kata, twende na hati zetu za nyumba zetu, hati za nyumba. Sasa tukasema hati hizi anatuita yeye mtendaji kata, yeye ni ardhi, yeye ni afisa ardhi, au yeye hata kidogo angetuita hata mkurugenzi au mkuu wa wilaya, kidogo ingeleta maana, ningesema huyu ni bosi wetu kwa sababu ni ambaye sisi anatufahamu. Unaona bwana. Lakini yeye anatuita eti yeye njooni na hati zenu. Hati zetu za nini? Umepata mteja? Labda nyumba zenu unataka kuuza, umeshapata mteja labda. Maana sisi inavyosemekana kwamba yeye nasikia yeye ndo anafanya mpango ili nyumba zetu ziuzwe.
Mtendaji ametuita twende na hati zetu, nini kopi za hati. Nikajiuliza japo na akili yangu ndogo, hivi nimpelekee mimi nakala yangu ya kopi ya hati yangu ya nyumba? Yeye ana kazi nayo gani? Msimamo wetu au msimamo wangu mimi, kuipata hati yangu itakuwa ngumu.
Wakili wa kujitegemea John Seka anaelezea sheria inasemaje juu ya biashara ya ukahaba na umiliki wa madanguro.
Biashara ya ukahaba kama biashara sio kosa la jinai kwa mtu binafsi. Yaani tunasema kwamba huwezi ukamkamata mtu ukasema wewe unajishughulisha na biashara ya ukahaba, kwa sababu hakuna kosa la jinai la kufanya ukahaba. Makosa yaliyoko ya jinai ni kumiliki danguro. Kwa hiyo mtu ambaye anaweza akakamatwa kwa kosa la kumiliki danguro.
Mnamo Novemba 3, 2023, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila alitoa agizo la katazo la biashara hiyo kwani linakiuka maadili na taratibu za nchi yetu na kutaka wamiliki wa maeneo hayo wavunje na watumie nyumba hizo kwa matumizi mengine. Nikiripoti kutoka katika eneo hili la Msasani hapa jijini Dar es Salaam, Mariam Shabani, EATV.